Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri, kwanza naomba niipongeze serikali kwa juhudi ya mashirikiano na wadau ili kuhakikisha kwamba swala hili linapatiwa mwarobaini wake. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikuulize swala moja lenye kipengee A na B kama ifuatavyo. Katika majibu yako umesema kwamba kuna malalamiko 254 ambayo yameletwa. Nitaka kujua tu malalamiko haya ni mangapi kwa upande wa wilaya za Pemba na ni mangapi kwa upande wa wilaya za Unguja. Lakini B, kwa kuwa kulifanyika tathmini ndogo na kubaini changamoto, je, ni sababu zipi zinazopelekea kesi hizi mashauri haya kucheleweshwa?
Asante Mheshimiwa Naibu Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hili la pili alirejee.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Chumu, rejea swali.
Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa kulifanyika tathmini ndogo na changamoto au mkabaini changamoto, ni zipi sababu za ucheleweshwaji wa mashauri haya?
Asante sana Naibu Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kumjibu Mheshimiwa Chumu Kombo Hamisi, mwakilishi wa wananchi, mwakilishi wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba, suala lake la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa, suala hili la malalamiko ni mangapi kwa upande wa Unguja na Pemba? Namuomba Mheshimiwa Chumu, kwa sababu ni suala la kitakwimu na ili apate jawabu iliyo sahihi vizuri zaidi nimletee kwa njia ya maandishi. Lakini suala lake hili tathmini ndogo ambayo alitaka kujua kwamba ni kwa sababu zipi zilizopelekea haya malalamiko kucheleweshwa. Mheshimiwa, malalamiko uliokusudia wewe kucheleweshwa, yawezekana pengine ni sijafahamu kwamba aidha ni malalamiko ya mashauri ya kesi, ndio nikakwambia ulirejee ili nilipate vizuri, uniwekee sawa zaidi. Ulikusudia malalamiko yapi? Asante, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Waziri. Katibu kwa Wizara inayofuata.